Asiye God ana bless, unaelewa tena maharakati ni yani ninaweza kusema kwamba ni mibaraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu tumezaliwa kwenye ili kombe hapa fasi ya Chuga tunapaita USA. Unajua hii ni branch of USA which lives in Tanzania. Kwa hiyo yani nikabidi sasa niende kwenye ile branch kubwa sasa kule USA kabisa. Sijui kama umenimanya Bablide. Kwa hivyo kule nilipokuwepo kule ni nyumbani pia ni kule. Yani sasa kama ukizaliwa hapa ni wewe tayari moja kwa moja ni raia wa sema huko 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 fasi Bablide. Katika mbilinge mbilinge yani katika moko na limbi Bablide, unajua gasi hatunaga mbili kwenye moko baba, yani kwenye hizi hapa mbele tulichokifanya ni kilichonipeleka kule Danta. Si tunafanya sanaa kama unavyofahamu Timamu, Timamu Comedy, Timamu Movies, unajua tunafanya sanaa ambayo kwa ukubwa ni sanaa ambayo inatambulika hapa Tanzania, na tunashukuru God kwa sababu watu wengi wanatufahamu, wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanatupa hiyo masapoti ya hela yote, tunawashukuru kinyama, sisi tunawakubali sana yani. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba kitu ambacho kikubwa kimetupeleka, mnakumbuka kabisa tulikuwa tumeshiriki kwenye tuzo za movie. Zilikuwa inaitwa The African Film Festival, ambao kwa namna moja au nyingine tunashukuru God tumeleta kombe Tanzania. Umeona tumechukua tuzo mbili kule. Kwa hiyo zimekuja hapa fasi ya Dwasi. Sijui kama unanisoma Bablide. Alafu pia baada ya kushinda zile tuzo pia tukapata projects nyingine kule ambazo za kufanya. Moja wapo ni movie ambayo tunaishoot sasa hivi, ni movie ambayo inaitwa Tena. Tumerelease movie ya Sema, lakini kuna movie ya Tena ambayo imekuja hapo Fiade, na tunaendelea kuikimbizia kule fasi ya Dwasi, na ndo iliyokuwa imetupeleka pia kule. Zaidi ya hapo pia tumepata projects nyingi kule, tumeshoot ma movie na kina Schwarzenegger, Shansoma Babli, kina Chuck Norris nini, tumeshoot mako.
Kweli?
Ndio Schwarzenegger nani? Kwani mnakataa sasa? Schwarzenegger kina nani? Wale sawa, unajua utakachokisema ndo kinakuwa. Haikatai. Lakini kikubwa kilichotupeleka kule Danta bana ni harakati za kupeleka ili kombe letu la Tanzania to the world. Kama unavyoonaga hashtag yangu nasema Chalia Ara to the world. Na Timamu sasa hivi tunaamua kuwa very big international wise, kwa maana kwamba tuna movie ambazo mimi na act serious sasa hivi pia. Yani tofauti na kuniona kwenye comedy hivi mnaona nachekesha nini, naweza nika act a serious movie na watu mkaiangalia alafu mkaona ni yenyewe kabisa, hii kitu imekubali.
Ni mara yako ya ngapi kwenda Marekani?
Mimi nimeenda mara nyingi Jombi. Nimeenda sana mara nyingi yani USA. Si hapo USA, kwani uchukui daladala za USA Jombi? Mara kibao panda daladala hapo za USA nini. Lakini sasa hivi nikaambiwa sasa hivi huwezi ukaenda hivi sasa hivi. Ikabidi sasa tutafute mwewe sababu lide. Kwa hiyo tukachukua hiyo mwewe nini, tukatransport ile ma transportation nini, tukapanda hapo juu. La inaweza ikawa hata kama ni mara kama ngapi unajua? Mara kama ya kwanza hivi yani kwenda kule mbele. Si unajua tena? Bablide yani.
Ni
Kila mahali nakawa napajua nini. Ma New York pale, nimefika kule ma Texas ma nini, nimezurura zurura sana kule. Kutana na watoto wa Kilami nini. Bablide haikatai baba. Nini?
Umeenda sasa ukarudi sasa na umeamua kuja na fadhila kwenye shule yako. Kwanza idea ya kufanya vile ilitoka wapi?
Mimi siwezi kusema kama ni idea kwa sababu ile sio idea, yani unajua haiwezi kawa ni idea kwa sababu kusaidia sio idea. Yaani kusaidia ni kusaidia Bablide. Alafu sijafanya vile kwa sababu eti nataka watu waone kwamba nina huruma sana, unajua. Lakini nimefanya vile kwa sababu wana uhitaji. Nilitafutwa na mmoja kati ya mwalimu wangu mmoja pale shuleni anaitwa mama mchungaji, akanitafuta. Tayari wakati huo niko Amerika chali yangu. Unajua nikapigiwa ma WhatsApp call nini, unajua namba kawaida unipati. Kapigiwa una vocha sasa, una vocha hiyo ya kupiga. Kwa hiyo nikapigiwa hiyo maniaje kule, nikavutiwa hiyo niaje tingilingili, nikabonga na madam pale, akaniambia bwana wana mchango wa kuchangia kwa ajili ya kujenga ukuta wa shule. Shule ya Temi kule Ngalimi daraja 2 kule, mimi ndo shule ambayo nimesoma. Mshanisoma Bablide.
Pale kule ile shule kipindi kile nasoma Bablide kulikuwa na watu yani hao ni wajuba ni mabedui kinyama yani ni noma. Kwa hiyo ilikuwa ni harakati sana kuwa mold yani kuwafanya yani wakae katika engo Sheraton pale watulie yani kama waone wametulia round about au wanaenda pale ni any friends corner. Sijui umenielewa Bablide. Yani watu ambao wametulia pale shuleni nini wanaelewa kwamba wana kitu gani wanafanya. Kwa hiyo kulikuwa na ile watoto yani nini bado ile ni aje sana ni wametokea huko Ngalimi wapi wapi Ngarenaro. Kwa hiyo bado ile mentality bado ile ilikuwa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo ni shule fulani ambayo mimi nime experience maisha yale ya chalia ara kabisa. Nime experience yale maisha kabisa ambayo unaona ase hapa au machalia hapa sasa hapa. Yaani mpaka mwenyewe unakata tamaa kwamba hapa sasa nawafundisha nini. Kwa hiyo mwalimu alipo ni approach nikakumbuka kile kitu ambacho nilikuwa na experience shuleni. Umeona? Kwa hiyo nikasema kama niko kwenye position hii ya ambayo nimefikia sasa hivi, sio vibaya kusaidia. Maana waliniambia wana uhitaji wa fence na fence ya shule ambayo natakiwa itengenezwe inagharimu kama milioni 60. Umeona Bablide. Kwa hiyo mimi nikasema bana, kwa kidogo ambacho nimebarikiwa nitapeleka hiyo hela ambayo nilikuwa nayo, umeona. Kwa hiyo ikabidi niendelee kujichanga changa pale siku mbili tatu nini nini, nikasema sasa hii niipeleke kabisa kwenye kombe la shule ili wale wadogo zangu wapunguze utoro, wabaki shule. Unajua unapotengeneza mazingira mazuri ya shule na shule yenyewe inashawishi wenyewe kubaki ndani ya shule, kuendelea kusoma vizuri, kwa sababu Themi ni moja kati ya shule za kata ambazo pia hazikuwa na fence. Tunaangalia kuna shule kama Arusha Day, Arusha Seki, walikuwa na mafensi pale, wako na fence ya shule. Kwa hiyo wanabaki ndani ya shule vizuri. Lakini Themi imebidi sasa niwe moja kati ya part ya kuchangia shule ambayo nilikuwa nina. Bablide, mimi nilivyokuwa shule mimi nilikuwa baba yani ni mtumishi. Yaani mimi nilikuwa niko mimi nilikuwa vizuri shuleni. Hata walimu wenyewe walikuwa hawajui kwamba mimi nitakuja kuwa hivi yani. Umeshanisoma Bablide. Ile ilikuwa ni kitu ambacho ninacho. Yaani hichi kitu ambacho ninacho ndani yangu ni kipaji tu. Ushanisoma, lakini nilivyokuwa shule nilikuwa proper school uniform. Sijui kama unanielewa, nilikuwa nimetulia zangu shule na kikubwa nilichokuwa nafanya ni kusoma. Umeona, kwa sababu yule mwazangu kule na bibi yangu yani walikuwa yani yeye ananiletea mshapopo moja ya laana yani. Yaani kwa hiyo nikizingua tu wenyewe wananizingua pia. Ushanisoma. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya shuleni, nikiwa shule nimekuwa nikiwa hivi kwenye kitaa nimekuwa kitaa, nikiwa kwenye hii masanaa nimekuwa kwenye masanaa. Kwa hiyo mimi sanaa nimemaliza kidato cha 6. Kwa hiyo nashukuru God nimemaliza pale shule ya sekondari ya Themi salama, na nilimaliza na nikafaulu pia. Nikafaulu kuendelea na shule ya advance. Kwa hiyo nikasema bana, kama sio Mungu ni nani? Inabidi nirudishe fadhila. Ushanisoma Bablide. Nimetoa shilingi milioni 1 ambayo itakwenda kusaidia kwenye ujenzi wa fence ya shule. Alafu nimetoa ndoo 10 za rangi. Sijui umenielewa. Na kwa kikubwa ni ambacho ni kwamba nimetoa ndoo 10 za rangi kutoka kwenye duka la B16 hapa Arusha, na iko pale maeneo ya Sabena, pale Sabena? Maeneo ya Sabena pale. Kwa hiyo nimefanikiwa kutoa hizo ndoo 10 za rangi ambazo zitakwenda kupiga rangi madarasa kule ambao tulikuwa nimesomaga zamani, sasa hivi yamechakaa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni kusupport wadogo zangu waone kwamba wanaweza wakabaki shuleni, wakasoma shuleni vizuri, wakakaa. Ukiwa na mazingira mazuri ya shule unakuwa na motivation ya kusoma pia. Kwa hivyo mimi nimejitoa tu kwa moyo, sio kwamba ninacho. Ni mawili matatu, hata libango hata lifiu haikatai, wewe peleka hiyo hela itasaidia kwenda kufanyia mamchango wa nini ya fence ya shule. Umeona Bablide, fanya hiyo na mtu mwingine yeyote ambaye atakuwa amegusa, ni mdau wa elimu, anapenda taifa letu lio na watu ambao wako intellectual. Wako na intellectual baba, nimeitafuta hiyo. Intellectual, yani watu ambao wana akili, wanataka wafanye, hata kama atakuja kuwa doctor, atakuja kuwa nani nani, atakuja kuwa comedian kama mimi, basi awe bright, yani kwenye hiyo upstairs hapo juu Awe ametulia, akikutana na mkataba anayasoma, anayaelewa, anafanya kazi ki professional way. Kwa hiyo naamini tuna long way to go, tunajua namna gani tunafanya. Kwa hiyo nawatoa wito, karibuni mfanye mchango, mchangie, na muda sio mrefu nitaweka link kwenye Instagram yangu mimi, link ya group la WhatsApp. Kama utakuwa umesoma shule ya Themi miaka hiyo, Themi Sekondari, utaingia pale ili mjue namna gani mnafanya mchango wa shule.